Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni la muhimu, na kwa ajili ya neno la Mungu mimi na wewe tumeokoka. Sasa tukisema ile siri ya kumpenda Mungu imejificha katika neno la Mungu. Biblia inaposema kumpenda Mungu wetu kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote, mtumishi wa Mungu Musa ana maana tusiruhusu kitu chochote kinachoweza kuumiza moyo wa Mungu katika maisha yetu. Kama watu ambao tumepokea wokovu kwa njia ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kumpenda Mungu ili tusitie kikwazo cha aina yoyote katika njia yetu, kwa sababu vikwazo vinatutenganisha na Mungu. Lakini tukimpenda Mungu tutamtengenezea vitu ambavyo vinabariki moyo wake, ambavyo akiviona anafurahi kwamba huyu mwanangu niliyemuita amefahamu kusudi la kuitwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu tunawekeza kwake, njia zetu tunawekeza kwake, Mungu anafurahia. Yesu asifiwe. Sasa anasema maneno yangu haya ninayokuamuru yasiondoke kwako. Kwa hiyo neno la Mungu halitakiwi kupungua ndani ya maisha ya mtu ambaye ameokoka. Neno la Mungu linapopungua ndiyo utakuta mtu anakuwa hana nidhamu ya kiroho. Hana nidhamu ya kiroho. Maana yake hana utaratibu, hajiheshimu, hajilindi kwa sababu ya kupungukiwa neno la Mungu. Lakini tukiwa na neno la Mungu kwa wingi, linatulimiti, linatuhekimisha, linatupa njia ya sahihi ili tuendelee kuhifadhi maisha ya utakatifu wetu. Yesu asifiwe. Huwezi ukasema ni mtakatifu huna neno la Mungu. Huwezi ukasema ni mtakatifu huna neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndilo linalotugeuza na kutufanya tuwe watakatifu. Kwa hiyo ndiyo maana tunashauri ni muhimu baada ya kuokoka ujikite kufuatilia maneno ya Mungu. Jinsi unavyoyashika maneno ya Mungu ndio viwango vyako vya kumpenda Mungu. Jinsi unavyopuuza kuyashika maneno ya Mungu ndivyo viwango vya maisha yako kuwa mbali na Mungu. Sijui kama naeleweka. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Kwa hiyo jenga msingi wa maisha katika neno la Mungu. Paulo anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu, ili unapolitumia liwape neema wale wanaolisikia, kwa sababu linapokaa ndani yetu si kwa faida yetu tu, lakini na kwa faida ya imani tuliyo nayo. Sema amina. Kwa sababu neno la Mungu ukijirisha ndivyo linavyogeuza macho yako, ndivyo linavyogeuza akili yako, ndivyo linavyogeuza nia yako, ndivyo linavyogeuza njia zako, na linakugeuza kwenda wapi?
Linakugeuza kwenda kwenye maisha matakatifu. Haleluya! Sasa mtu akiokoka akapungukiwa neno la Mungu anapotea. Ndio wale unasikia kwamba amerudi nyuma, ameanguka, amerudi nyuma, ameanguka. Kisha ni kukosa neno la Mungu. Lakini ukishikwa na neno la Mungu huwezi ukarudi nyuma, huwezi ukaanguka. Oh, jamani, Yesu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni jambo la pili katika mambo yale muhimu ambayo tuliyasoma kipengele cha A. Kipengele cha B kuhusu neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo salama ya mwamini yoyote, awe askofu, awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe shemasi, awe na uzee wa kanisa, wote unatokea kwenye sifa zile tulizozisoma. Kama mtu hana zile sifa hawezi kuwa shemasi. Kama mtu hana zile sifa hawezi kuwa mzee wa kanisa. Kama mtu hana zile sifa hawezi kuwa askofu wala mchungaji. Yesu asifiwe. Hii ndiyo maana tunasisitiza tukionyesha umuhimu wa neno la Mungu maishani mwetu, ili lilete sifa hizo maishani mwetu, tuweze kumfaa Mungu kama waamini, watu tuliyepokea wokovu, tukaliruhusu neno la Mungu limiliki maisha yetu. Sema amina. Waebrania 4:12. Ebrania 4:12.
Ibrania 4:12 Biblia inasema ya kwamba tena awe baba.
Unasoma pengine. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno hili la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni la muhimu kwa mtu aliyeamua kumfuata Mungu, kwa sababu unapolisikia linatoa matokeo ya kulisikia. Unapolisoma linatoa matokeo ya kulisoma. Unapoliamini linaleta majibu kama ulivyolisoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu li hai. Ukawa na majaribu. Sasa katika kusoma maandiko unakutana na andiko linalojibu matatizo uliyo nayo. Bwana asifiwe sana. Ukilisoma lile andiko, ukajenga msingi juu ya andiko, ukaliamini, linatoa majibu. Nisikilize, Yesu asifiwe. Siku za nyuma kabisa nilinunua mabati kwa kubadilishana na baskeli kwa mwanamke aliyekuwa ameolewa na Mwarabu. Yule Mwarabu akafariki. Kwa hiyo huyu mwanamke akabaki na Waarabu shemeji zake. Kwa hiyo mabati yote akaniuzia kwa kubadilishana na baskeli. Nikampa basikeli, yeye akanipa mabati. Sasa nikasikia tulikuwa tumesha, yeye amechukua na mimi nimeshachukua, nimeshapeleka kwenye nyumba yangu. Sasa nikasikia habari kwamba wale Waarabu wananitafuta wanishitaki kwa sababu ya mabati ya shemeji yao.
Unajua, nilipata hofu ya kimwili. Bwana sifiwe. Nilipata shida, nikasema tangu niende magereza sijaona Mwarabu aliyefungwa gerezani. Sasa nikasema hapa Ndichaye nimeenda kufungwa. Ile hofu ikawa kubwa. Nilimwacha mama mchungaji nyumbani, nikaenda kulala kwenye nyumba hiyo niliyokuwa nimewekea mabati. Sasa ilikuwa haina mlango, haina dirisha, nikaenda kulala humo. Mungu akanitokea kwa njia ya neno, akanionyesha maandiko ya Hagai kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Nilipotoka kwenye yale maono, nikaenda Hagai, nikatafuta hayo maandiko, nikayakuta, nikasema nimepona, nimepona, hapa Mungu amenipa, hapa Mungu amenipa, nikakiri amenipa. Asubuhi nilivyoenda nikakuta ile fujo yote imeisha, wale watu hawana cha kusema, nimeachiwa mabati yangu yako kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini natoa ushuhuda huu? Namaanisha ukilisoma andiko likaleta utatuzi juu ya shida zako, kwa sababu liko hai, likiri kwamba limeleta kitu, limeleta kitu, limeleta kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa nimefaulu, nikawa pale naishi. Mwisho kile kiwanja nikakitoa sadaka kwa kanisa la Ruguru. Kwa hiyo miti yote ikawa ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pana utukufu kwa sababu pana nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni njema sana kuliamini neno la Mungu. Ukishasoma neno la Mungu, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, amini, maana kwa njia ya neno tumeokoka na tunaimarishwa na neno la Mungu. Kwa hiyo mshirika ambaye hafuatilii mafundisho ya neno la Mungu hawezi kuimarika. Ndio unaweza ukakuta mtu anakuja kwenye kanisa lakini anazini, anazini. Kwa nini azini? Huyu hana neno, hajui kazi ya neno. Maana Biblia inasema usizini, inasema neno usizini. Yani ni mstari mzima unasema tu usizini. Sasa mtu kama anajua neno hilo hawezi kuzini, hawezi. Yesu asifiwe. Li hai, li hai, li hai. Haleluya kabisa. Kwa hiyo neno linajua mawazo ya moyo na makusudi ya moyo. Neno linajua. Kwa hiyo tukielewa neno linajua, linapotushauri tunayashika mashauri ili yatusaidie. Lakini kutokujua kazi ya neno la Mungu ni tatizo. Bwana asifiwe. Amen. Ni tatizo kutokujua kazi ya neno la Mungu. Ndio maana mtu anaweza kakubali ibada imupite, maana hajui kwenye ibada kinatokea kitu gani. Lakini mtu anayejua faida ya neno la Mungu atalinda neno la fundisho katika ibada maishani mwake, kwa sababu Mungu husema na watu katika ibada kupitia neno lake. Kwa hiyo mtu atakuwa makini kuwa mwaminifu kwa ajili ya maisha yake ili ajirishe neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ile Kumbukumbu 6 ule mstari Wa 7 inasemaje?
Sema kwamba 7 nasema ya kwamba nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
Unasikia? Uwafundishe watoto wako kwa bidii
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na utembeapo njiani,
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
na ulalapo, na uondokapo.
Hii anataka kusema maisha yako yote yawe neno. Maisha yako yote yawe neno. Ukiwa sebuleni unene neno. Ukiwa chumbani unene neno. Unapoondoka kwenda popote unene neno. Ndiyo maana tuna nafasi ya kushuhudia watu, kwa sababu tumejazwa neno. Na kwa sababu tumejazwa neno, kila tunayekutana tunamwambia habari ya uzima huu, habari ya wokovu huu tunamwambia, awe mwanamke awe mwanaume, awe amesoma awe hajasoma, awe tajiri awe masikini, maana watu wamepungukiwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Hivi unafikiri kile unachofahamu yule jirani yako anakifahamu? Hamna. Hamna. Neno la Mungu huwezi ukalijua bila kufanya bidii kulifuatilia. Huwezi ukalijua bila kuwa na juhudi kulifuatilia. Kwa hiyo, kwa sababu ni la muhimu, ndio maana Musa kaagiza kwamba uwafundishe watoto wako unapokuwa umeketi, uwafundishe. Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapokuwa na watoto wako ni vizuri kuwaambia kwamba wewe ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Wewe ni mzazi uliyebarikiwa. Unawaambia watoto, kwa sababu mimi ni mbarikiwa, sasa mnapokea baraka kutoka kwangu. Mnapokea baraka kutoka kwangu kwa sababu mimi ni mbarikiwa. Na wakati mwingine watoto, hata kama vitu ambavyo hatujavipata sisi wazazi, watoto wetu tuwatabirie kuvipata. Tuwatabirie kuvipata, kwa sababu utajiri wa mwenye haki ni utajiri wa kiroho kwanza, halafu ile unakiri ndio inatokea maishani. Lakini usipoona hiyo siri ya uweza wa Mungu, unaweza ukaungana na watoto kuwa mtu mwenye mashaka, kuwa mtu mwenye hofu, kuwa mtu mwenye wasiwasi. Lakini Biblia inasema neno hilo la Mungu ya kwamba ujasiri wa wenye haki ni kama ujasiri wa simba. Yesu asifiwe. Sijui kama mnaelewa hapo. Sasa ujasiri wa kukabili mambo. Kuna mambo yakitokea yanatisha, na kwa jinsi yanavyotisha unaweza ukakuta umeshayeyuka. Lakini sisi tunayemcha Mungu hatuogopi. Hatuogopi. Yaani hata kama lingekuwa kubwa namna gani tunaliangusha tu. Yaani hata liweje tunaliangusha tu, maana aliye pamoja na sisi ni mkubwa. Kwa hiyo ile elimu tuliyo nayo ni elimu juu ya elimu. Ndio maana mchana nikasema nakupa akili. Yaani neno la Mungu ni akili. Mtu wa Mungu, unapolihifadhi neno la Mungu unaongeza maarifa, unaongeza maarifa mengi maishani. Haleluya! Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni muhimu. Nikasema ni vizuri kununua Biblia, na unapoinunua uisome.
Wapendwa, mimi nilianza utumishi kumtumikia Mungu, hata Biblia nilikuwa sijajua kuisoma tu, lakini Mungu akanichagua. Ila huyu mke wangu Bwana, yeye alikuwa amepata neema. Huyu mke wangu nimemuoa, ameshasoma Biblia awamu hizi, Mwanzo mpaka Ufunuo, akarudia tena Mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa ndio nikamuoa. Unaonaje ukioa hivyo? Yaani nzuri. Mimi nilikuwa nikiomba nikiomba, Roho Mtakatifu akanipa andiko, naenda hivi, hili limeandikwa wapi? Akifanya hivi tu tayari napata ujumbe wa kwenda kuhubiri. Kwa kweli amekuwa msaidizi wangu sana kwenye makanisa, hasa Ukonda Moyo. Hey. Amen. Sijui kama tumeshika, lakini nasisitiza umuhimu wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu sana. Huwezi ukatoa mashetani ukakemea pepo zikaenda, huna akiba ya neno la Mungu. Wale watoto wa kuhani Sikewa wakasema, tunakukemea kwa jina la Yesu ndiye ambalo linahubiriwa na Paulo. Akasema Paulo tunamfahamu na Yesu tunamjua, na ninyi ni akina nani? Maana hawakuwa na chochote. Umeona, pepo likawarukia likawararua. Biblia inasema walitoka wako uchi. Unaenda kukemea pepo huna Yesu? Sio rahisi. Zaburi 105, 119 mstari wa 105.
Yes. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Umeona mtu wa Mungu, katika safari ya mtu aliyepokea wokovu, kama tulivyosoma katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo kwenye sifa ya kuwa kiumbe kipya unatakiwa uwe na neno la Mungu, ili neno la Mungu likuangazie.